Thank you. I'm Honorable Willis Mboga, Chairman, People's Assembly Kenya, and incoming MP for Machoge Chache constituency. So today I want to address the issue of police brutality in this country. Police brutality has been a great menace in this country. And this time round, we as the people of Kenya, it is high time we sorted this issue once and for all. Albert Ojwang case is an issue that we, the people of Kenya, including the international community, we should take serious and serious steps, and legal consequences must be taken against the culprits. Today, as the chairperson, People's Assembly Kenya, I want to ask the following questions to IPOA, led by Isaac Hassan as the chairperson. We as the people of Kenya, we want to know, number one, who or who are the killer squad that went to Homa Bay to pick one Albert Ojwang? Number two, under whose orders did the Sigei Red team go to Homa Bay to pick Albert Ojwang? Upon arrival to Central Police Station, who received Ojwang under what condition? We also want to know, as the people of Kenya, IPOA must give us a report, a tracking report, when Albert Ojwang left his home at a specific time. He reported a statement at Mawego Police Station. Can they track the destination of Albert Ojwang? Because there are some rumors that Albert Ojwang was tortured at Karura Forest. So we want to know the clarity. And some even say, even the boss who claims to be the DIG, police, Eliud Lagat, was among the people in the vicinity. That's some of the claims. So we want to know clearly what led to the death of Albert Ojwang in full details. We don't want this issue of vipindi, this issue of just acting. These guys are just acting. This is not a showroom. It is a life that we have lost. Today I saw on Daily Nation, they have just imposted, they have just decided to sacrifice one individual by the name James Mukhwana. James Mukhwana
Huyo Arsenal.
is a constable police. Me and you know him.
Wana Arsenali.
This guy,
Arsenali Mkwana. Mkwana Arsenali.
Mukhwana is not a killer.
Arsenal is not a killer.
Mukhwana is not a killer.
Mkwana si killer.
Yeah.
Mkwana si killer. Arsenali. Arsenali.
Today we are being told that Mukhwana is the key suspect in this issue. And yet we know very well from the report from the OCS office, it says very clearly, Mukhwana was on shift from 6 a.m. to 6 p.m. So it means that Mukhwana should have left. So we want to know clearly. Instead of telling us about Mukhwana, we want the IPOA to give us a clear report. And even by now, as we are speaking, we saw the Gen Zs demonstrating on the streets the other day.
Gen Z power.
Mkwana.
Gen Z power.
Mkwana. Jesipa
So
Strong.
Mkwana.
Chini yetu bwana.
what we want is a matter of transparency and accountability on this issue. Because you cannot tell us today that the boss of Akina Sigei, the boss of Akina Kipkorir, the boss of Akina Rubado, the boss of Akina these other three members is Mukhwana. Mukhwana is not their boss. We know their boss. We as the people of Kenya, we want to tell Eliud Lagat by Tuesday morning, if you could not have resigned from office, I want to tell you, my brother Eliud Lagat, you will believe this Kenya, and we will never step down until you resign from office. And I want to tell you, my good brother Eliud Lagat, next week,
He's not a good brother. He's a killer brother.
my brother, I've said you are a killer brother.
Killer brother.
So
Killer brother.
No good brother. Killer brother.
No good brother. Killer brother.
our killer brother,
Killer
TT.
and ensure
TT.
TT.
Tuesday, Thursday.
you step aside or you step down from office, and then we have charges against you, and you must be in Kamiti As from Friday next week, without the fear or favor.
Or you go away.
This government, it is enough is enough. We are tired with this police brutality.
Enough. Enough.
Bana.
Enough.
Tumechoka bwana.
Tumechoka bana.
So, there is no way you can pick a Kenyan citizen all the way from Homa Bay just to slaughter him at Central Police Station or wherever you tortured him. It is very wrong. It's against the rule of law because Article 24 of our Constitution is very clear. Nobody should be subjected to any torture in this country. And the people of Kenya must know this.
Yeah.
Let nobody harass you.
Si kuna koti na prison.
Let nobody torture you. If you are arrested, let you be prosecuted, let you be charged before the court of law.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Not being tortured to death.
We are Kenyans bwana, we are not Ugandans.
So we should say police brutality to the end.
To the end.
End.
Police brutality.
To the end.
End.
So I want to tell the people of Kenya, this time round, it is now time we have known what's going on in our police stations.
Inaisha. Ay Matara.
And this issue of giving conflicting statements by the IG of police. Nataka kumwambia ndugu yangu Kanja, hakikisha tukiamka Jumanne asubuhi, Eliud Lagat akanyagi kwa ofisi. Na kama atakanyaga kwa ofisi,
Kweli. Kweli.
Tunamwachia nchi kuwe yake.
mutakanyaga kubwa kubwa na yeye na mutakwenda.
Kweli.
Na sio mambo ya kuongea vitisho tu.
Kweli.
There will be action in this plan.
Kill us all.
Kweli. Kweli.
Kill us all.
Hiyo Tuesday tutakuja hapo.
Kweli. Kill us all.
Kill us all.
Kill us all.
Hiyo Tuesday tutakuja hapo.
Tuwe wote bwana, acha ujinga bwana.
Wakenya wote kama ni kuuawa, mtuue sisi sote.
Tuwe sisi wote.
Wote.
Na tumesema kama ni kuua, uwa Wakenya wote.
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 Yeah? So it is high time we address the issue of police brutality once and for all. And those people who are politicizing this issue, this is a very sensitive issue because we have had police massacre this country. 2024, we had our brothers and sisters being killed at parliament. Our members of parliament who are sycophants, who are puppets, they told us we sympathize and move on. With Albert Ojwang, we are not going to sympathize and move on. We must end police brutality. With Albert Ojwang case, it will bring an end to police brutality. After Nairobi County, we want to descend in Nakuru County. We are also seeing so many cases in Nakuru where people are undergoing police brutality. And this is an issue in this country. We cannot continue with this menace, this massacre of killing people in this country, left, right, center, because of a regime that does not want to be told the truth. This regime is indeed the darkest regime, a regime which is very rocky, a regime that wants to kill everybody, a regime that wants to silence everybody in this country. This must come to an end. Because the other day, when we saw people, we saw a very young, intelligent, innovative woman, Rosie Njeri, come up with an idea to ensure that the people of Kenya can bring forth their idea, their belief about finance bill. What is their thoughts? You saw her being tortured, being taken all over the police stations in Nairobi, harassed, psychologically tortured. It is very wrong. This country, we must enjoy freedom of expression. Article 33 gives us the rights and the power of freedom of expression. So let nobody think he or she has the power to suspend the constitution, no matter the power.
Freedom! Freedom!
So you have no power to suspend this
Free Kenya.
Free Kenya!
constitution so that you can mistreat the rights of the people of this country. And I want to tell one, William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, I want to tell you, your authoritarian, your dictatorial leadership will come to an end, end time from now. Never be worried. We will ensure if you are not going to change your tactic of leadership, I want to assure you, now you have already appointed IEBC, we have no fear. So anytime we send you home, we can do a by-election in this country and proceed. Because you don't have a deputy president. You have elected, you have appointed a deputy president who you have given a role of doing harambees all over the country.
Sure.
A deputy president office is being used to conduct harambees across the country. Anapewa pesa na magunia, anaambiwa sambaza Kenya mzima ukiembawa wananchi wa Kenya. Ni wapi, nchi gani Naibu wa rais wa nchi anatembea na magunia ya pesa, eti anafanya kitu inaitwa economic empowerment ya wananchi wa Jamhuri ya
Hakuna.
Hakuna.
Kenya. Wapi?
Ati Kindiki
Hakuna. Hakuna.
Wapi?
kwanza kuwa na base.
Hakuna, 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 hakuna.
Add base to your sound.
Aya, huyu muungwana anatuuliza ukweli yako na base, mimi sijui. Sasa hiyo ni swali ya kutuuliza.
I don't have base. Anaongea kama kwaya master.
Siaongee base, mtu akiongea base utamsikiza. Sasa wewe kitu ufanye ndugu yangu, wewe amuka, hiyo pesa unazungusha Kenya mzima, pea wananchi wa Kenya ingie kwa SHA ifanye kazi. Wacha kuzunguka na wabunge eti mnaongozwa na one guy eti ni PA wa president.
Talala Jeevanjee, talala Jeevanjee. Idol.
PA wa president iende na wapanga, anamwambia wewe utoe 200,000 leo. Nasikia president anatoa 3 million, naibu wa rais anatoa 2 million, speaker anatoa 1 million, majority leader 1 million, majority whip 300,000, MP 100,000, MCA anatoa 20,000.
Kuja pia budget pia 1 million tuamuke ground. Nyasi si kauke.
This issue of handouts, dishing out handouts must come to an end to this country. So nataka kuambia Mheshimiwa Rais, hii nchi haiwezi ongozwa vile unataka kuiongoza. We are beyond
Celebrity!
Siku zote.
that kind of darkness.
Celebrity!
So I also want to address the issue of the budget that was said by Honorable C.S. Mbadi. I want to tell C.S. Mbadi, when you came to this broad-based government, you told the people of Kenya you are an expert. But today, from where I'm sitting, because I've also done accounting and finance, I understand what are the logistics, what are the data. You cannot cheat the people of Kenya.
Tumesoma bwana, ni kazi hakuna bwana.
Tumesoma bana, ni kazi hakuna
Kazi hakuna
Huh?
bana.
bwana.
You cannot sit down and tell the people of Kenya that you are an expert when you are going to borrow 900 billion as you repay 1.1 trillion. It's very wrong. It's very illogical. It does not make
Hakuna.
Kuna Jaluo,
sense.
Hakunaga,
hakuna.
Does not make sense.
hakunaga, hakunaga.
So
Walikuandikia usome hiyo. Hiyo si yako.
I want to tell Mheshimiwa Mbadi, Mheshimiwa Mbadi, popote ulipo, hiyo budget umesoma, mimi nitakaa chini and my team of experts turekebishe hiyo budget
Hiyo ni yako bwana.
Ni yako.
ndio usome upya, because hiyo budget
Ni yako. Ni yako.
Kalie. Pia Mbadi akalie
haina
Hiyo budget peleka kwa nyumba yako bwana.
hiyo. Pia Mbadi kalia hiyo.
Usilete hiyo budget. Kalia hiyo budget.
Mbadi kalia hiyo budget.
hiyo budget
Peleka kwako.
Peleka kwako, pangia watoto wako na familia yako.
Usiletee hapa hiyo budget.
Lete raia.
Naletea nani budget?
hiyo budget haina mwelekeo. So what we want to say is we have to sit down as the people of Kenya and we agree. Hii budget, pesa umetenga kwa mambo ya agriculture ni pesa ngapi?
Peleka kwako
46 billion.
Peleka kwako budget ukule, tutaki bwana.
budget. Peleka budget kwako wewe.
Tutaki budget.
Haya. Haya.
Peleka budget kwako na watoto yako
Enda ukule kwako na watoto yako bwana.
So
bwana.
Achana sisi bwana.
Wewe.
on those allocations, nataka kuambia Mheshimiwa Mbadi, hizo allocation umefanya, they are very unrealistic. Because today you cannot tell us umeweka barabara 190 billion, umeweka mambo ya agriculture for 6 billion. Hiyo hai make sense. Ile kitu tunataka ni kuwe na sobriety kwa mambo ya kutengeneza budget ya nchi. Tuulize ya kwamba last year uliweka 178 billion kwa barabara. Hizo barabara zilijengwa ni ziko wapi? Hii mwaka umeweka 190 billion. Barabara gani hizo unaenda kujenga tena?
Pesa kibaki ngapi?
Hii mwaka umeweka pesa ngapi kwa mambo ya manufacturing 18 billion. Tunataka kujua vijana watapewa pesa ngapi ili wafanye mambo ya ujenzi wa nchi.
Wasikuwa wanalala Jeevanjee.
Bwana.
Wasikuwa na hala hapa kwa
Wasikuwa
Hii change yetu na ni kama sisi tunatoka Uganda bwana.
viwanja. So
Wasikuwa wanalala Jeevanjee bure.
I want to tell the government, Mheshimiwa Mbadi, ile kitu ufanye, hiyo budget yako, we continue scrutinizing it. Tutahakikisha we have come with a correct format of the budget we expect in this country. We want accountability and transparency. Ile pesa uliitisha last year ilifanya kazi gani? Hii pesa umeitisha mwaka huu imefanya kazi gani?
Change ni ngapi? Na change ni ngapi?
For example, mimi nikiambia mambo ya CDF kiti, ili pesa ni ya kuonga wabunge ili wasiseme ukweli, wasifanye kazi yao. Wabunge wetu, mimi nikianzia kama mbunge wangu wa kule Bomachoge Chache constituency, jamaa amepewa 220 million. Mimi wakati nilikuwa nakagua hesabu ya Auditor General, niliangalia ya kwamba pesa ya Bomachoge Chache out of 220 million, pesa ambayo imefanya kazi haiwezi fika hata milioni 50. So almost 170 million Bomachoge Chache constituency funds have been misappropriated. Ndio maana nimeongoza vijana wa Bomachoge. Tumeweka petition kule bungeni, tumeweka petition kule EACC, tumeweka petition kule CDF board. Tunataka kuhakikisha kwamba hiyo pesa imekuwa recovered, wananchi wa Bomachoge wapate haki yao. Na ndio maana nataka kuomba asasi za serikali
Kweli. Kweli.
Pesa ipeane.
wahakikishe na imekuwa recovered.
Kweli.
Pea vijana wa Bomachoge pesa yao bwana.
Hapo sawa, hapo sawa. Hapo.
Watonyarire.
So I want to tell the Ministry of Finance and Economic Planning ya kwamba hatutakuwa tunapeana pesa inakuwa wasted.
Pea vijana pesa bwana. Hapo sawa.
So EACC, mambo yenu ya kufanya kazi na kisiasa muwache. Fanya kazi ambayo tumewapea.
Siku zote.
Sio mambo ya kufuata wanasiasa peke yake.
Hapo sawa eh.
Lazima muwache.
Hapo sawa hapo.
Hata IPOA unawaambia hivyo.
Yeah.
So kwa kumalizia, nataka kusema ya kwamba hii wiki ambayo inaanza Jumatatu tunamulika watu wanaitwa IPOA, tunamulika watu wanaitwa Office of the Deputy Inspector General Bwana Eliud Lagat mpaka ukanyage chini.
Hapo sawa.
Kanja we nyamaza hivyo.
Kwanza wewe, kwanza rudia.
Kanja nyamaza hivyo.
Deputy
Nyamaza hivyo
Tunamulika
nani?
Kanja.
haya,
Deputy nani?
Mdogo wako anafanya makosa ubongi.
Deputy nani?
tunamulika ofisi ya waziri wa fedha Mheshimiwa Mbadi
Wewe.
Mbadi wewe Jaluo wewe Jaluo umependa
Wewe. Wewe. Wewe.
mpaka
pesa sana wewe Jaluo.
Wewe. Wewe.
mabadiliko ifanyike, mpaka mabadiliko ikue.
Wewe. Wewe. Wewe Mbadi wewe.
Jaluo wewe umekula pesa peke yako.
Wewe Mbadi wewe.
So tunataka kuhakikisha ya kwamba hii budget
Generation ya maskini inachoka bana.
Generation maskini imechoka.
imerekebishwa, lazima irekebishwe.
Inachoka.
So nataka
Hakuna.
Umaskini tumechosha Kenya.
kusema asante.
Kenya 244.
So tutaendelea kufanya kazi pamoja kama wananchi wa
244.
Isa, 1 minute.
Kenya ili kurekebisha nchi yetu.
I talk on
Yeah.
Asante sana.
Street Boys.